Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product, jumba la lishe. Natumai una afya njema kabisa, na nipende kukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya ili tuweze kujifunza. Leo nataka nikuelekeze kitu ambacho ni cha muhimu sana. Watu wanataka wajue utofauti uliopo kati ya vidonda vya tumbo kimaana ya ulcers pamoja na acid reflux. Acid reflux. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya acid reflux pamoja na ulcers kimaana ya vidonda vya tumbo. Ingawa dalili zao zinataka kufanana ama zinaweza kufanana muda mwingine, lakini haimaanishi kwamba kama una asidi una vidonda ama kama una vidonda una asidi, lakini pia unaweza kuwa navyo vyote kwa pamoja. Sasa leo tunataka tuangalie utofauti uliopo tunapoongelea acid reflux. Hii ni asidi ambayo inatoka kwenye utumbo inapanda juu kwenye umio, hali maarufu kama esophagus, na mara nyingi inaunguza, mtu anasikia kama kuunguza, na inatokea baada ya kula chakula fulani fulani ambayo pengine ni asidi. Na mara nyingi acid reflux inatokana na kulegea kwa valve kati ya utumbo pamoja na umio, esophagus. Zile valve zinaporegea ama kukosa uimara, hii inapelekea asidi kuweza kupanda. Lakini tunapoongelea vidonda vya tumbo, yani ulcers, haya ni majeraha ama vidonda ambavyo hutokea kwenye ukuta wa utumbo kwa ndani ama mwanzo wa utumbo mdogo, hali maarufu kama duodenum ulcers. Kwa hiyo hizi ni jeraha ambayo huweza kutokea ama hutokea kwenye kuta za utumbo kwa ndani, na hivyo hupelekea seli za utumbo kuwa wazi, na hivyo unapokula chochote chenye asidi inaingia moja kwa moja kwenye cells, kwa sababu ile mucus imeshaondoka na zile cells ziko wazi. Kwa hivyo ni rahisi unapotumia kitu cha asidi inaenda moja kwa moja na inaenda kukuumiza. Na vidonda vya tumbo husababishwa na Helicobacter pylori, H. pylori. 90% husababishwa na hao bakteria. Umeona? Ambapo tunasema kwamba hawa Helicobacter pylori wanaweza wakasurvive au wakaishi katika asidi iliyoko tumboni vizuri sana bila kupata shida. Na kumbuka, kabla ya ugunduzi ya wanasayansi wawili kutoka Australia, mmoja ni profesa, mmoja ni daktari wa kawaida, wao ndio waligundua kwamba kumbe kuna huyu bakteria anaweza kasurvive kwenye tumbo la binadamu. Before, kabla ya hapo hakuna aliyekuwa anajua kwamba kuna bakteria angeweza kusurvive kwenye ile environment ama mazingira ya asidi katika tumbo la binadamu. Na hawa wanakuja na utafiti wao, wanatuambia kwamba robo tatu ya watu duniani wanaishi na Helicobacter pylori katika matumbo yao, na wanasema kwamba si kila mtu mwenye Helicobacter pylori anaweza akapata vidonda vya tumbo, la hasha. Wanasema mpaka iwepo triggers ama aggressive factors, yani visababishi fulani, ili wale wadudu, yani kuwatengenezea mazingira wale wadudu waweze kukushambulia vizuri na kupata vidonda vya tumbo. Ya mfano, matumizi ya kahawa, caffeine, matumizi ya madawa mara kwa mara, medications mbalimbali, unatumia hii, unatumia hii, unatumia bila hata ushauri kutoka kwa daktari. Kwa hivyo kuna tofauti mkubwa kati ya acid reflux pamoja na vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo inakuwa na dalili zake, mfano kiungulia, maumivu makali kwenye maeneo ya kifua hasa baada ya kula. Lakini dalili nyingine, mtu anafikia hatua anatapika damu, ingawa si wote, hasa ikiwa chronic, ama anajisaidia damu na kadhalika. Hizo ni dalili za vidonda vya tumbo. Tofauti kabisa na acid reflux. Acid reflux yenyewe inatokea tu pale mara tu baada ya mtu kula. Ukishakula basi unapata hiyo shida, na hasa ukiwahi kwenda kulala. Sasa Erastobe Food Product, sisi tuna product nzuri kwa tatizo hili. Hapa nina Ngao King. Ngao King ni dawa moja kali lakini nzuri sana kwa vidonda. Unaona, kwa sababu ina miti ambayo inafanya vizuri, na pia tuna Asatox. Lakini kuna vyakula ambavyo pia ni nzuri sana kwa kupunguza acid reflux katika mwili wako. Mfano juice ya carrot. Carrot juice ni nzuri sana kwa acid reflux pamoja na vidonda vya tumbo. Lakini pia kuna juice ya cabbage ni nzuri sana kwa vidonda vya tumbo. Na kuna juice ya papai. Tengeneza juice ya papai nzuri ambayo haina uchachu. Haina uchachu, ambayo ina sukari.
Tengeneza vizuri, huo unatumia, ni nzuri sana kwa vidonda ya. Na kwa siku ya leo sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza utofauti uliopo kati ya acid reflux pamoja na ulcers, kwa maana ya vidonda vya tumbo. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii nzuri kabisa kutoka Erastobe Food Product. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.